Yao wakikosa kusifiwa, wao wanakasirika, hawatendi tena mema, hawajui ni nafasi.
Tenda wema ni nafasi, mama. Samahani. Tenda wema ni nafasi. Unapoipata, tenda wema kwa kanisa kamilifu. Usingoje malipo. Ndiye atalipa wema uliotenda. Mikono yako juu, piga makofi kidogo kwa sehemu fulani, alafu nitakwambia uache usikize ujumbe huu.
Ukimsikia jirani akiwa na mahitaji, wewe mtendee wema, Mungu ndiye atalipa. Akija kukusengenya, wala usikasirike, wewe umetenda mema, Mungu ndiye atalipa. Usingoje malipo, Mungu ndiye atalipa wema uliotenda.
Tenda zako. Ukisengenya, tenda, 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 tenda. Moyo wa Mungu. Na ufurahisha moyo wa Mungu kwa kutenda wema.
Nenda zako, usiyangoje malipo, Mungu atalipa wema uliotenda. Tenda wema wewe, nenda zako, usiyangoje malipo, Mungu ndiye atakaye kulipa wema uliotenda. Tenda wema baba, nenda zako, usiyangoje malipo, Mungu ndiye atakaye kulipa.
Ni ujumbe kwetu sisi sote. Lazima tutende mema kwa Mungu, maana yeye ndiye asili yetu. Alitenda mema hata wakati sisi tulikuwa hatumpendi, akatutendea wema. Alipotuona tu wachafu, akamtoa mwanawe Yesu Kristo akafa, atuoshe, atufanye weupe, atufanye weupe. Na ndivyo tulivyo kama si kwa damu ya Yesu Kristo. Angalia, wakati ule alipokufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi na makosa mengi tuliyokuwa nayo, ilipofika masaa fulani, ulimwengu ukajawa giza, kumaanisha uchafu wa dhambi zetu zilikuwa nyingi sana, zikafanya giza, hakukuwa na nuru kwa muda wa masaa 3. Alituhurumia Mungu. Wewe pia mhurumie mtu, pengine hata si kwa watu wengi, lakini kwa yule mmoja ukimtendea mema, usiende kwa mwenzako mwingine ukasema ya kwamba yule mama ama yule baba kama si mimi, sijui angekuwa amefika wapi. Labda umetumwa uwe kama Kristo, umsaidie, umuokoe katika hiyo hali. Na Yesu Kristo hakutujaji tena. Wakati alipomalizana na sisi pale msalabani, alitupa kicheko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atubariki, manake maneno mengine ni rahisi, lakini mara zingine ni magumu, twashindwa kuyatenda. Lakini kwa neema yake Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka